Zote za SADC huna mtaa utakopita katika majiji yao usilikute jina la Mwalimu Nyerere. Kwa hiyo utaona kwamba namna gani wameweza kutoa michango ya Tanzania au Mtanzania amejenga heshima nje ya mipaka ya Tanzania. Kwa hiyo hilo moja kwamba Mwalimu Nyerere ameweza kujijengea hadhi yake kubwa sana na kutengeneza jina lake hata nje ya mipaka ya Tanzania, na wenzetu wanamthamini sana Mwalimu Nyerere.
Hebu tuangalie sera ya mambo ya nje, namna ambavyo Nyerere alianzisha.
Mwalimu Nyerere alikuwa na falsafa kwamba Tanzania ni nchi ya ujamaa na kujitegemea, na katika sera zake za nje alisema Tanzania itakuwa ni inafuata sera za zisizofungamana na upande wowote za kimataifa. Kwa hivyo Mwalimu Nyerere hakuegemea mashariki wala magharibi, na vile vile alikuwa yuko karibu sana na nchi ambazo zinapenda ule ujamaa na marafiki zake, na ndio maana mara nyingi sana hupenda kurejea vipindi hivi ambao nikiulizwa unasema alikuwa muumini sana rafiki yake karibu huyu rais alikuwa Yugoslavia Joseph Tito. Walikuwa wanaamini kwamba ili kujenga upande mmoja utahatarisha upande wa pili. Kwa hivyo sera ya Tanzania kimataifa ni sera ambayo Tanzania haifungamani upande wote, ambayo ndio mpaka leo hii Mama Samia Suluhu Hassan anaenda nayo.
Tuangazie sasa wakati anapigania uhuru wa mataifa mengine, swala la uchumi nalo lilikuwa wapi hapa katika kuhakikisha kwamba nchi hizi zinapigania uhuru lakini pia uchumi wake unasimama? Naam, Bwana Hamis.
Na unajua kipindi kile ambacho tunagombea uhuru wa nchi zetu za Kiafrika, uchumi kwa kweli ulikuwa mgumu, ulikuwa hakuna biashara kama sasa hivi. Ndio maana Mwalimu Nyerere wakati wote alikuwa anapenda umoja na alikuwa anapenda kwamba watu wafanye tuliungana sana katika masuala ya kibiashara. Maana yake ukiangalia kwamba katika nchi mfano kama Kenya, hizi nchi zetu za Afrika Mashariki, alikuwa yeye yuko tayari kwamba tuungane pamoja ili uchumi wetu ukue kwa pamoja, kwamba leo mfanyabiashara kutoka Tanzania bara au Tanzania nzima aweze kwenda Kenya kuchukua kupeleka mahindi yake biashara, lakini kutoka Kongo pia naye aje Tanzania kununua mahindi, lakini kutoka Zimbabwe aje Tanzania kufanya biashara nyingine. Maana yake tulikuwa hata tuseme mfano, tulikuwa tunafikiria wazazi wetu walikuwa wanatuhadisia kwamba hata hizi dawa za mswaki zilikuwa hazina, kwa sababu ukoloni ilikuwa umeziathiri sana nchi zetu za Kiafrika kwa kweli. Sasa mpaka tunapata uhuru, maana yake uchumi wetu ulikuwa ni uchumi uko duni sana. Ilikuwa tunaishi katika vibanda vya makuti, yani full suit, juu makuti, chini makuti. Lakini baada ya kupata uhuru sasa ndio maana tukawa tumekuwa na mbawa za kuruka, za kwenda nchi mbalimbali duniani, za kwenda ndani ya Afrika na nje ya Afrika, kuhakikisha kwamba nchi zetu za Kiafrika zinapata maendeleo. Na kwa kweli hata Mwalimu Nyerere ilikuwa wakati wote alikuwa anachukia sana umaskini, kwamba mali za matajiri mali za maskini zinachukuliwa na matajiri. Ndio maana alikuwa anapiga vita sana kwamba matajiri waliotoka nchi mbalimbali kuja kuitawala Afrika wamejikombea mali katika nchi zote za Kiafrika na kuzipeleka katika nchi za kigeni. Sasa yeye jambo hili lilikuwa linamuuma. Kama unakumbuka, hata baadhi ya majumba pale Dar es Salaam alipiga marufuku, akasema majumba haya sasa yatabakia kwa ya serikali, kwa sababu matajiri wengi waliotoka nje wamejenga majumba ya kifahari, lakini wazaliwa sasa wa Tanzania wenyewe wanaishi katika vibanda vya full suit, maisha magumu, hawana kivazi, hawana chochote.
Naam, hebu twende break kidogo, na tutakaporudi tutakuja kuangazia pia namna ambavyo Mwalimu Nyerere alivyoweza kuunganisha Tanzania. Lakini pia mtazamaji, unaweza kushiriki nasi kupitia namba yetu ya simu ambayo inapita kwenye skrini hapo, ukatuma ujumbe wako mfupi nasi tutausoma kwa furaha kabisa. Hali kadhalika pia mitandao ya kijamii ambayo unaweza kutufuatilia ni Facebook, YouTube pamoja na Instagram kwa kuandika ZBC Zanzibar. Mambo yanakuwa ni bulbul kabisa. Twende break. RADA, tunamulika, tunaangaza na tunachambua. Karibu kwenye kipindi chako cha RADA. Ungana na wachambuzi mahiri kupitia kipindi chako cha RADA kuanzia saa 8 mpaka 9 alasiri hapa hapa ZBC. Tumerudi tena mtazamaji, na tunaangazia sasa Mwalimu Nyerere na Muungano wa Tanzania, namna ambavyo alikuwa ni miongoni mwa rais ambaye amehimiza muungano, lakini akishirikiana na hayati Abeid Amani Karume waliweza kuanzisha muungano huu. Na leo tunaizungumzia Tanzania, tunazungumza lugha moja, lakini pia kuna mataifa kadhaa yaliweza kuungana na hayakuweza kufika mbali, lakini sisi tumetimiza miaka karibu 60 sasa tukiwa tumeungana na mambo bado yanakwenda katika mpangilio wake kama ambavyo umekwenda, licha ya changamoto za hapa na pale, lakini mambo yanakwenda vizuri. Hebu tujikumbushe moja ya hotuba yake.
Nkrumah amekazania sana jambo la umoja wa Afrika.
Nkrumah amekuwa akisema kwamba madhali Afrika tumetengana, huyu hapa, huyu hapa, huyu hapa, continent letu sio kitu kimoja. Wanyonyaji wetu, waoneaji wetu, wafedhehesha wetu wataendelea kutunyonya, kutuonea na kutufedhehesha. Dawa ya Afrika, nguvu ya Afrika itakayowafanya waliokuwa wakituonea leo watuogope ni kuungana tuwe kitu kimoja. Amekazana sana Nkrumah katika jambo hili. Sasa katika kusema hivyo kamuudhi nani? Maana anasema kweli, anasema kweli kwamba Afrika hatuwezi kupata nguvu ila katika umoja. Kamuudhi nani? Haiwezekani kwamba awe kawauzi wa Afrika au marafiki wa Waafrika katika kusema hivyo. Kawauzi wanyonyaji wa Afrika, wafedheheshaji wa Afrika, waonezi wa Afrika, watawalaji wa Afrika, mikaburu. Hao ndio wameudhika kwa kauli hii ya Nkrumah. Ndio wanaoshangilia ya kwamba Nkrumah sasa hivi si kiongozi wa nchi ya Afrika.
Tumerudi tena mtazamaji, lakini tunaangazia sasa namna ambavyo Nyerere lakini pia hayati Abeid Amani Karume walivyoamua kuanzisha muungano, na mpaka hii leo tukawa bado tuko tunaitwa Watanzania na hatukuwa na mgawanyo licha ya changamoto ambazo zipo, na kama nimezungumza mara kadhaa kwamba mataifa mengi ambayo yameungana lakini yameshindwa kufikia. Hebu tuone namna ambavyo alisimama imara kuhakikisha kwamba huu muungano utaendelea kudumu. Tuanze na Bwana Mshangama.
Mwalimu Nyerere maisha yote alikuwa kwamba yeye atakuwa muumini wa muungano na hatakuwa radhi yeye muungano umevunjika yeye bado akiwa hai. Na leo kuzungumza katika speech yake moja anasema, subirini nitakapokufa ndo mgawanyike na mparaganyike, lakini nikiwa hai sitopendelea ni muungano unavunjika hadi kwa mimi nauona. Na huu muungano kusema la kweli kutimia miaka 60 ni muungano ambao pekee katika Afrika ambao umedumu kwa miaka mingi, ambao wenzetu walijitahidi kutaka kuungana, wakina Senegambia wameshindwa, kuna nchi nyingine ambazo kuna vile vile kufuatilizia nao wameshindwa. Na Mwalimu Nyerere alitamani kusema la kweli Tanzania iwe moja, Tanzania ina kiongozi mmoja, lakini kwa bahati mbaya amefariki, bado Tanzania ameondoka, ametuachia serikali mbili, ambazo hizi serikali mbili hao alioachia wanatembea na kile kijiti ambacho alichoachia kwamba baada ya kuja vyama vingi na kuangalia katiba ibadilishwe, na ndio maana wakasema kwamba ili ugombee rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, vyama vyote wagombea lazima waweke na ni wagombea wenza wao, na pindipo mgombea mmoja akifariki, ambao tulikuja tukapata safari kuona bahati tulioipata alipoondoka Jose nani Magufuli, mama akachukua kijiti. Hii alionea mbali kwamba lazima kuwa na mgombea mwenza, kwa sababu kwamba kuprotect muungano usije ukavunjika. Na muungano kusema la kweli ni silaha pekee ambayo Tanzania tunaoringia katika hii amani tulionayo, tunu hii amani ni tusidanganyane na Tanzania ni muungano. Bila muungano pande yoyote ya Tanzania jamhuri itakuwa haiko salama, aidha Zanzibar au Tanganyika.
Endelea kutafakari hapo Bwana Hamisi, unadhani kwa nini mataifa mengine yameshindwa kuendelea kusimama katika muungano, lakini sisi bado mpaka leo tupo? Napitia ujumbe mfupi hapa, nasema Watanzania tunatakiwa tumshukuru Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kwa kuondosha ukabila, udini na kuhimiza umoja. Anasema pia Watanzania, siasa isitugawe, tuimarishe umoja wetu, kwani ndio urithi wetu kutoka kwa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Hassan kutoka kule kisiwani Pemba. Asante Hassan. Anasema anaitwa Kamanda Joel. Mwalimu Nyerere alikuwa mtu na kiongozi wa watu, namaanisha alikubalika hadi hii leo. Huyu anasema hongereni sana, nasi tunasema asante sana. Assalamu alaikum. Anaitwa Musa Ridwani, mwalimu hakuna kama Nyerere, yeye kaandika hivyo. Haya, asante. Haya, karibu.
Sawa. Kwanza ni kwamba muungano huu, watu wengi sana wanafikiria kwamba muungano huu Tanganyika na Zanzibar iliungana mwaka 1964. Lakini muungano huu ni muungano wa kijadi. Ni muungano ambao Watanzania wazazi wetu wa enzi na enzi kwanza waliungana kimahusiano, lakini pia waliungana kidugu, lakini pia waliungana kibiashara. Kwa hivyo wazazi wetu waliungana kabla hata Tanganyika haijapata uhuru tarehe 9 Disemba 61 na Zanzibar haijapata uhuru tarehe 12 Januari. Maana yake ukitizama Watanganyika waliotoka Tanganyika wakaja wakaishi Zanzibar wameishi kwa miaka mingi sana, na Wazanzibari waliotoka Zanzibar wakaishi Tanganyika wameishi muda mrefu sana, miaka karne na karne. Sasa ilipokuja baada ya Tanganyika kupata uhuru tarehe 9 Disemba na Zanzibar kupata uhuru, na kulikuwa na mahusiano kabla hata ya uhuru, maanake kulikuwa na mahusiano ya chama cha tano, lakini kulikuwa na mahusiano na chama cha Afro Shirazi Party. Sasa baada ya kupata uhuru, Mzee Karume na Mzee Nyerere wakashauriana katika suala zima la kuungana, kwa sababu tayari watu wao, raia wao walishaungana mapema kwa muda mrefu. Sasa leo ukimsikia Mtanzania aliyekuwa ana akili zake timamu hawezi kuzungumzia suala la kuvunja muungano, wala hawezi kuzungumzia sababu ya kusambaratika kwa muungano huu kati ya Tanganyika na Zanzibar, kwa sababu hata watu wa zamani, wazazi wetu ambao ni watu mashehe, walikuwa wanatuambia kwamba watu wa Tanganyika waliokuwa wakitoka Tanganyika kuja Zanzibar kwa ajili ya kusoma dini kabla hata ya muungano. Sasa udugu wetu huu na urafiki wetu huu, biashara yetu huu, tumeona kwamba kuna faida nyingi sana za kuona muungano huu. Mfano kama leo ukiangalia kama hiyo swala la kibiashara, swala la kibiashara mpaka leo linaendelea. Maanake kuna fursa nyingi kwa Wazanzibari kwenda kuchukua bidhaa mbalimbali Tanzania bara na kuleta Zanzibar. Leo tunachukua bidhaa zote, mbatata, tungule, viazi, karoti, pilipili boga, mkaa. Kwa hivyo ni swala ambalo lipo, na wenzetu wanakuja hapa wanachukua nguo, sijui redio na kila kitu. Kwa hivyo ni swala ambalo ni swala ambalo ni muhimu sana kwetu sisi kwa Watanzania. Hatuwezi tukasema kwamba leo unafikiria kwamba eti muungano ni mbaya, muungano una kasoro. Hakuna, kama unafikiria maisha ya vizazi vyetu vinavyokuja.
Na tunakuja kumaliza kwa upande wako hapa Bwana Mshangama, utuambie kitu gani kwa viongozi wa sasa ambao wapo wanaweza kufanya kuhakikisha kwamba muungano unaendelea kudumu, lakini hata vizazi ambavyo vinakuja vione umuhimu wa huo muungano. Napitia ujumbe mfupi ukiendelea kutafakari. Na kupongezeni kwa mada nzuri, maana tunaona hasa watu hasa Unguja na Pemba bado pia anasema kama kuna ubaguzi hivi. Anasema anaitwa Kasim Mohamed Mwalimu, tunampongeza kwa mengi sawa. Muungano sasa ni zamu ya sisi wajukuu wake kuboresha zaidi, wote tuwe huru. Nadhani umesikia pia na message hiyo. Anaitwa Kijiba Mcha, wachambuzi wanakwenda vizuri. Sasa wazungumze kitabu cha Jisahihishe, wawashtue viongozi wa sasa wanakikubali kitabu chake, kwani wanafanya makosa mengi. Tumalizie, umesikia na huu ujumbe mwingine.
Nimeona na viongozi sasa hivi baadhi yao wanatakiwa lazima waseme hicho kitabu kilichoandikwa Jisahihishe. Ukimsoma Mwalimu Nyerere utamfahamu zaidi. Viongozi sasa hivi wengine wanajifanya kama bahati mbaya kama wanajirusha kusahau, kwa sababu Mwalimu Nyerere alizungumza kwa speech yake moja ambayo mmeiweka hapo kwamba nje ya Tanzania hakuna Mzanzibari au Mtanganyika, lakini tukienda ya hapo nje ya Tanzania tunasomeka sisi sote ni Watanzania. Sasa juzi moja, kwa bahati sijui niseme nzuri au mbaya, Mheshimiwa wetu Rais Dr. Hussein Mwinyi alifanya ziara kwenda Indonesia. Nikaja nikashtuka kidogo, nikakuta kuna yeye anafahamu akitoka nje ya Tanzania anachukua bendera ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini kwenye ile forum ile iliyokaa pale kuna kibao kimeandikwa Tanzania na kibao kimeandikwa Zanzibar. Ni sawa sawa na baadhi ya viongozi wetu ambao tunapo Zanzibar, tukienda katika timu zetu za Zanzibar kuwakilisha mashindano yetu haya ya CAF, utakuta timu ambayo inatoka Zanzibar inakabidhiwa bendera ya Zanzibar, wakati bendera ya Zanzibar huwezi ikaenda ikapepea nje ya mipaka ya Tanzania. Na ndio maana ukiangalia schedule la CAF ikipangwa pale KMKM au JKU haiweki bendera ya Zanzibar, inawekwa bendera ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hata ukisema huyu ambaye anataka kugombea urais wa chama cha soka cha mpira cha CAF Samuel Eto'o amediriki kusema juzi anaomba soka la Tanzania lishiriki timu 8. Sasa tuangalie, tusichezee hii amani tulionayo kwenye muungano kwamba kumbe nje ya Tanzania sisi ni Watanzania, lakini ndani ya Tanzania ndo kuna Zanzibar. Sasa ili kuweza Zanzibari, anaposafiri mkuu wa nchi au kiongozi wa nchi, ikiwa mkuu wa nchi mwenyewe anatambua bendera ya Zanzibar, kwa hivyo hata sie mawaziri au makatibu wakuu wajaribu kutumia bendera ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Naam. Haya, tuweke nukta hapo kwa sasa na tuikamilishe hivyo pia rada kwa siku hii ya leo, lakini washukuru sana kwa muda wenu Na wakati, lakini uchambuzi pia ambao mmeweza kufanya. Naishukuru timu nzima kwa kuweza kufanikisha kuwepo kwa kipindi hiki cha Rada kwa siku ya leo. Shukran sana mtazamaji kwa kuweza kutufuatilia, lakini pia kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii, kushiriki nasi kwa kutuma ujumbe wako mfupi. Mimi ni Asha Ahmed Omar, ambao nimeshirikiana nao hapa ni Bwana Abdul Mshangama ambaye ni mchambuzi wa masuala ya siasa na uchumi, na Bwana Hamisi Mohamed Faki ambaye ni mchambuzi wa masuala ya siasa. Mpaka wiki ijayo, kutakia wikendi njema.
Shukrani.